Hodi.
Karibu.
Ni habari za saizi?
Nzuri.
Mpo?
Yeah, tupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina sana.
Kwa majina yangu naitwa Nixon Julius, ni mzaliwa wa Karagwe, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera, nchini Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimetembelea eneo lako ambalo ni eneo la Mgorogoro.
Ndio.
Nashukuru sana, namshukuru Mungu nimefika salama, lakini pia nimewakuta.
Ndio.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Mkama Askari Bijura kutoka kanisa la Mlimani Mgorogoro.
Ndio, asante. Haya bwana, kama unavyonitazama na unavyonisikia, leo nimemtembelea mchungaji Frolian unayemsikiaga. Nimesikia kwenye matangazo yake akisema kuwa siku ya tarehe 24 ambayo ni siku ya Jumapili mwaka 2026 ya mwezi wa tano, amesema atakuwa na ibada ya kuombea ndoa. Kwa hiyo nimemtembelea leo ili aweze kunielezea zaidi kuhusiana na kuombea ndoa au ndoa hizo naziombea ni kwa sababu gani au ni kwa sababu gani ametoa tamko kama hilo. Karibu sana Pastor Frolian.
Ndio.
Watazamaji hapo wanatamani wasikie kile ambacho umekizungumza kuwa utakuwa na ibada ya kuombea ndoa.
Ndio. Ndio. Yes.
Hebu tuambie ni kwa nini umeamua kufanya hivyo na ni kwa nini umetamka neno hilo?
Ya, na nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kipekee kwa nafasi ambayo ameweza kutupatia siku njema leo, na pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wenu pia na jinsi ambavyo umeweza kufika katika himaya hii, na niseme karibuni.
Ndio.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Asante.
Ndiyo, kwa swali ambalo umeniuliza linalohusiana na ibada ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2026, ni kweli.
Ndio.
Ni kweli kwa sababu Mungu amewakumbuka, amekumbuka ndoa za watu, amewakumbuka wamama pia na amewakumbuka wababa pia, kwa sababu moja, siku hizi kuna mchezo fulani unaendelea katika ndoa za watu.
Ndio.
Kuna watu wanataifisha ndoa za watu. Unakuta mwanaume anachukua mwanamke wa mtu, anamtoa kwa mwanaume, anamchukua, anampeleka moja kwa moja na anampoteza moja kwa moja na hajulikani mahali alipo. Sasa Mungu akaona hilo jambo sio zuri, lakini pia imeonekana kwamba kuna wanaume pia nao wanaibwa na wanawake wanaibwa wanaume, wanawachukua, wanawapeleka kule sehemu za mbali, lakini pia wanawatunza kama waume zao. Lakini baada ya Mungu kuliona hilo jambo, ameona si jambo jema, na Mungu akaamua sasa anitumie kama mimi mtumishi wake na kuongea pamoja na mimi ili niwaambie Watanzania Mungu anawapenda na ameamua kufanya hivyo ili aweze kuwasaidia, na nina imani kwamba hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiyo,
Lakini nikukumbushe hawa watazamaji hawajajua unaitwa nani.
ndiyo.
Hawajajua unaitwa nani na unakaa wapi.
Mimi kwa jina naitwa Pastor Frolian Mwinjilisti. Mimi ni mwinjilisti, nimeitwa na Mungu kumtumikia Bwana kwa habari ya kuhubiri Injili, lakini pia namshukuru Mungu amenipa neema pia ya kuombea wagonjwa na kufunguliwa.
Ndio. Ndio.
Yes, yes.
Ndio. Labda kidogo ndio maana nimeamua nikutembelee siku ya leo.
Ndiyo.
Naona nimeambatana na mwenzangu hapa.
Yes.
Naye amesema anasalia kanisa la Agape, lakini huwa katika huduma za kama hizi huwa tunakutana, lakini amini atakuwa ni muumini wako.
Yeah. Ndiyo. Yes, yes.
Yuko vizuri. Hebu kwanza wasalimie hao Watanzania ambao wanakuona. Wamesema unaitwa Mkama, umesema unaitwa Mkama.
Naitwa Mkama Skarioni Bijura.
Ndio, hili nililolisikia mimi la mchungaji kusema kwamba ana ibada ya kuombea ndoa. Wewe ulipolisikia kwanza ulilichukuaje au ulilibebaje wewe? Unajua ni jambo zito, mwanamke ameibiwa na mwanaume mwingine, sawa, na mwanamume ameibiwa na mwanamke, si ndio? Ndio alivyosema, si ndio amesema pastor?
Yes, yes.
Unalichukuliaje na unaamini kuwa akifanya linawezekana kweli?
Ninaamini akiomba, yani huwa tunapata amani katika familia kwa sababu moja, Mungu anayemwamini yeye baba mchungaji wetu, yani tulivyomuona mchungaji wetu kweli tulifurahi kwa sababu akiombea kitu kinatokea, akituambia jambo linakuwepo, akisema neno kweli linakuwa lenyewe.
Ndio.
Na ndoa za watu wengi ameziombea kabisa, zimesimama kweli kweli. Hata ya kwangu aliniombea, ndoa yangu ilikuwa na changamoto kubwa, lakini leo ninajisikia furaha na ninakaa kwa amani.
Na ndiyo maana uliamini alipolitamka hilo neno kuwa ndoa zitaombewa, na wewe ndo ukaona kwamba itakuwa ni kweli, si ndio?
Yani itakuwa ni kweli.
Okay, asante. Sasa mchungaji Frolian, narudi kwako.
Ndio. Yes.
Hili jambo una uhakika nalo kwamba linafanyika
La kuhusu nini?
kuhusu waliochukuliwa na ni mzani nusu kwa nusu, mwanamke amemuiba mwanaume wa mwanamke mwenzie na mwanaume amemuiba mwanamke wa mwanaume mwenzie.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini pia sio hivyo tu, naamini ulicho japo hujazungumza mengi, panua kwa kina, hata zile zenye matatizo, si ndio?
Ndio. Ndio. Yes.
Wanaishi kwa pamoja, lakini wana matatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo hebu waambie, waweke wazi.
Na jambo kuhusiana na hili swali ambalo umeniuliza kwamba inawezekana, na ni jambo jepesi sana, ni jambo jepesi sana.
Ndio, ndio,
Mimi naliona tu ni jambo jepesi sana kwa sababu Mungu ni Mungu mwenyewe kwanza, na inatakiwa asilimia kubwa umwamini Mungu kwamba yeye ni muweza wa mambo yote.
ndio, yote,
Na niseme tu jambo moja kwamba sijawahi kubahatisha.
ndio,
Kwanza hilo lielewe, sijawahi kubahatisha. Nikiongea jambo nakuwa nimeyamaanisha na ninakuwa nimeliweka katika msingi ulio imara.
ndio,
Na kuhusiana na upande wa ndoa kama ulivyouliza kwamba labda mwanaume anaweza akawa ameshamchukua mke wa mtu, lakini pia nikaomba na huyo mwanamke akarudi.
ndio,
Ndilo swali lako la msingi.
ndio, ndio,
Sasa nataka nilijibu hilo swali kwa wepesi kwamba hata kama kuna mwanamke yeyote ametoroshwa na mwanaume, hata kama kuna mwanamke yeyote ametoroshwa na mwanaume na amepelekwa sehemu za mbali, na hata kama hujui mahali aliko, lakini Mungu anajua.
ndio, waambie hawa, ndio,
Uhakika nilionao kwa kufunga na kuomba na kupitia katika maombi ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2026 kwenye kanisa la Agape Christian Fellowship liko pale Mgorogoro, mkoa wa Kagera, Tanzania.
24.
Kupitia katika maombi hayo, huyo mwanamke lazima arudi na hawezi kupata amani mahali kule aliko. Uhakika huo ninao.
Sawa, nimekuelewa.
Ndio.
Naona imani yako kidogo ni ya ile Yesu aliyesema mtafanya zaidi ya niliyo yafanya. Hili sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida.
Yafanya. Ndio, ndio.
Maana hata mimi nimeanza kuamini.
Ndio.
Nakumbuka siku moja nilikuangalia kwenye mtandao, ulikuwa umeweka ushuhuda wa mwanamke au binti aliyekuwa amegeuzwa kuwa nyoka.
Yes. Ndio.
Nilisikia anasema alivishwa pete pasipo wewe kuiona na alibadilishwa akatembea kama nyoka.
Ndio.
Mambo mengi sawa.
Ndio.
Lakini hata hayo Yesu aliyafanyaje?
Alifanya.
Aliyafanya. Kwa hiyo niamini kwamba ili hata ili la kumrudisha mwanaume au kumrudisha mwanamke kwenye ndoa yenye amani na lenyewe linawezekana.
Inawezekana vizuri.
Hilo ni sawasawa na kumfufua aliyekufa.
Na ambacho nataka nikwambie, huu ujumbe haukutoka duniani, ni ujumbe unaotoka mbinguni, na huu ni uthibitisho kabisa, utaona mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Na kama Mungu akupe neema, uwepo. Mungu akupe neema, hiyo tarehe 20 na ngapi, si ni kesho, uwepo. Kuna mambo makubwa sana yatakwenda kufanyika mara pale, na ndani ya wiki moja kuna kitu Mungu anakwenda kukifanya. Na ambacho nataka nikwambie ni kwamba hata kama kuna mwanamke yeyote ambaye amechukuliwa na mwanaume, ameacha watoto, ameacha familia yake, kaenda kuolewa kule, hata kama atakuwa ameolewa na tajiri yoyote, nakwambia hivi, kinakwenda kunuka. Tarehe 24 mwezi wa 5 kinakwenda kunuka.
Ndio.
Huyo mwanamke hataweza kupata amani katika ile ndoa mpaka atarudi kwa ndoa yake na mpaka atarudia watoto wake. Inawezekana.
Ndio.
Yes.
Sasa umejielezea vizuri, umezungumza.
Ndio.
Ndugu zangu wanaokutazama naamini kuna kitu ambacho watakitoa.
Yes.
Umejiandaje sasa?
Swala la kujiandaa ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Mungu mwenyewe.
Ni Bwana mwenyewe, kwa sababu mtendaji ni Mungu, mtendaji ni Mungu, sio mimi kwanza.
Ndio.
Mimi ni wakili wake, mtendaji ni Mungu. Kwa hiyo masuala ya kujiandaa ni Bwana mwenyewe, atende mwenyewe, afanye mwenyewe.
Okay, ni vizuri na natamani siku hiyo niwepo.
Yes.
Kama hivyo wanavyonitazama leo, hata kesho ya tarehe 24 wanione nikiwa pamoja na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio, yes.
Na natamani
Yeah.
hao Watanzania wenzangu wakuone ukiyafanya akifanyika.
Yes. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuna kilipo unakuwa unazirusha.
Ndio.
Naamini watu hawajazifuatilia, ila mimi nafuatilia, ndio maana nimekutembelea.
Ndio.
Kutoka ninakoishi kuja hapa kuna muda.
Ndio.
Lakini nimetenga muda baada ya kusikia unatangaza tangazo hili la kuhusiana na ndoa, ikabidi kwanza nikutembelee, maana ndoa zina changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo ukibahatika kumpata mchungaji anayerekebisha ndoa au anayefanya ndoa zitengamae ziende kwenye mnyooko, ni jambo gumu sana na ni zito.
Ndio.
Oh, nishukuru kwa kunikaribisha.
Ndio.
Lakini hata kukaa mara hapa kaa na wewe tukazungumza.
Ndio.
Nimekaa na ndugu yangu hapa anaitwa Mkama Simoni. Lakini Watanzania wanataka wajue.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo umevizungumza kuhusiana na ndoa.
Yes.
Maana mtu akikufuatilia nataka ajue kweli umetenda.
Ndio.
Kuuliza umejipangaje nina maana mengi na nina maana makubwa sana.
Yes.
Tumeona watumishi wengi wanaandaa mikutano kama hii au ibada kama hizi.
Ndio.
Wengine wanaweka redioni, wengine kwenye TV, wengine hata kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Yes. Ndio.
Na maana ibada ikiandaliwa unakuta watu wamefuatilia kuanzia hata juzi. Kama wewe ulivyoanza, umeiandaa mwenyewe kwamba itakuwa hivi na hivi, kwa hiyo umeweka matangazo kwa maana hiyo.
Ndio.
Waje na nini? Au watu ambao unajua watu wanaokutazama sasa hivi wanatamani kesho.
Yes.
Wanatamani kesho wajue na waje wamejipanga.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ili mtu akibarikiwa sana nataka apokee na yeye.
Ndio.
Sasa waje wanakuja kuombewa.
Ndio. Ndio.
Lakini umewaandalia nini?
Oh.
Umewaandalia mfano tanielewa. Maji, maji ya baraka, Chumvi, sabuni, mafuta, udongo.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Hivyo vitu unaona kwenye mitandao vinawasaidia watu wengi.
Vinaitwa vifaa vya kiroho.
Vifaa vya kiroho.
Yes. Yeah.
Vinawasaidia watu wengi. Mfano akiona amefika nyumbani akaanza kuzinguliwa naweka. Kwa hiyo umewaandalia au wewe ni maombi tu na muondoke kwa amani?
Na sawa, mimi ni kushukuru sana kwa maswali yako mazuri mno sana ambayo yanaweza yakatufungua kifikiria na kuelewa na watazamaji katika channel hii na kuelewa kinachoendelea.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba katika maandalizi ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2020 ngapi? 26 ndio siku ya ibada ya maombezi.
Ndio.
Kuombea ndoa za watu, kuombea kwa mambo makubwa, sawa.
Ndio.
Lakini maandalizi ambayo unayazungumzia kwamba ni maandalizi gani? Ni maandalizi ambayo hatuna maandalizi ya mafuta. Kitu cha kwanza.
Ndio.
Sina maandalizi ya mafuta. Yeyote atakayekuwa na mpango wa kuja akitegemea kwamba kuna kifaa cha kiroho, mafuta hakuna.
Ndio.
Maji ya upako hakuna. Mikate ya upako hakuna.
Ndio.
Makokoto hakuna. Na sabuni za upako hakuna. Kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Kwa sababu ukisoma Biblia hakuna mahali Yesu alitembea na gari la kokoto.
Ndio.
Kokoto za upako.
Ndio.
Hakuna mahali Yesu alitembea na mchanga wa upako.
Ndio.
Na hakuna mahali Yesu alitembea na maji ya upako na marore, matranziti kama tunavyoona kwenye matelevision. Hakuna. Bali alitembea na upako wa kimungu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe natembea kwa upako wa kimungu tu. Kwa jina la Yesu kila pepo linamwachia.
Ndio.
Kwa jina la Yesu ndoa inaachiliwa. Kwa jina la Yesu aliyekamata mke wa mtu anaachiliwa.
Amina.
Kwa jina la Yesu aliyekamata mwanaume wa mtu anamwachia, na anataka na asitake Anamwachia kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Amen.
Yesu ni jina lipitalo mawe yote.
Ndio.
Yesu ni jina lipitalo maji ya upako yote. Jina la Yesu linajitosheleza.
Itikia basi. Wewe umeniambia alikuombea ukapata amani. Eh? Hana ufurahi.
Yaani na furaha kubwa.
Mpaka unatamani kulia.
Yaani na furaha kubwa nikimuona mchungaji wangu, nikakaa naye, yaani nakaa na furaha kubwa sana kwa sababu mambo mengi ambayo ameyakomboa kwangu.
Aha.
Yeah.
Okay. Unaweza ukatafutia kitabu kimoja kinachohusiana na swala la ndoa hizo ambazo zitaombewa kesho?
Ni kwamba labda nimalizie kwa namna hiyo kwamba tarehe 25 mwezi wa tano mwaka tarehe 24 mwezi wa tano mwaka 2025 nitakuwa na kongamano la ajabu sana. Nitakuwa na kongamano la ajabu sana ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili na itakuwa ni ibada tofauti kabisa kwa ajili ya kuombea familia za watu na kwa ajili ya kuombea ndoa za watu. Ndoa nyingi zimekuwa na misukosuko na matatizo mengi. Si kwamba wengi wanapenda wao. Matatizo mengi yametokana na mipango ya wachawi.
Ndio.
Matatizo mengi yametengenezwa na watu wa kuzimu. Kwa hiyo unaona mwanamke anaamua kuiacha ndoa yake kirahisi rahisi. Anaacha watoto, unakuta mwanamke ana watoto zaidi ya watano. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Ndio.
Ni watoto wake amewazaa kwa mwanaume. Lakini baada ya watoto watano anaamua kuacha wale watoto na kwenda kuolewa sehemu nyingine. Sio jambo rahisi hilo. Ni mpango wa shetani anaokuwa ameupanga. Kuna roho fulani anayekuwa amewekewa ndani yake ili aichukie ile ndoa. Unaona sasa? Kwa hiyo unaona ni kitu rahisi kuacha watoto watano wote umewaacha pale, alafu umekwenda kuolewa kwa sehemu nyingine. Sio kitu rahisi. Ni mpango wa nani? Ni mpango wa shetani. Sawa? Lakini ni kwamba Mungu anataka asaidie hii jamii, asaidie watu wake. Maana yake hao wanawake walioacha ndoa zao wakatoroka wakaacha na watoto wao, tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2026 kinanuka.
Ndio.
Yule mwanamke hataweza kupata amani katika ile ndoa, na si ndoa yake sasa.
Ndio.
Unaona bwana? Hataweza kufanyaje? Hataweza kupata kule amani. Na mwanamume, unakuta mwanaume anaiacha ndoa yake, ana watoto watano na mwanamke wangapi? Wa sita. Anaamua kuiacha ile ndoa yake na kutoroka na kwenda kuingia kwingine, anakwenda anatembea na mwanamke mwingine kule, anapotelea kule moja kwa moja, anaisahau ile ndoa. Lakini maombi haya ni kwa ajili ya vitu, na nitaachilia upako katika ndoa hizo, na nitaachilia upako hata kama mtu yuko mbali, nitaachilia upako usio wa kawaida mpaka yule aliyeacha ndoa yake hatapata amani kule, mpaka atarudi na ataikumbuka ndoa yake.
Ndio.
Lakini pia niseme kwamba nifungue maandiko, labda nifungue maandiko kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 20. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 20. Kuna mtu anajua kusoma hapa? Kuna mtu anajua kusoma hapa?
Naweza nikakusaidia.
Nakusumbua wewe. Kuna mtu anajua kusoma hapa?
Naweza nikakusaidia. Naweza nikakusaidia. Kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo sura 20 mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Mungu akubariki.
Unajua leo ukitembelea mtu
Ndio.
Watanzania wa lugha ya nyumbani Wanyambo wanasema kocha alikuwa mgenyi ukamara kumunyegeza ukamara kumeza byakulya uja kumjaribisha korekana namanya kulima.
Ndio. Ndio. Yes. Oh.
Aha.
Sawa. Lugha ya Kinyambo hiyo.
Sasa na mimi leo kidogo hapa nimemaliza kula, nimekaribishwa.
Sawa.
Na hii ni kama baraka, si ndio?
Amen.
Biblia sio kitu cha mchezo.
Ndio. Kitabu cha Mwanzo, mtazamaji, kitabu cha Mwanzo sura 20 mstari wa kwanza, niongelee swala linalohusiana na ndoa.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Mwanzo sura 20 mstari wa kwanza.
Mungu akubariki.
Neno la Bwana linasema, Ibrahimu akaondoka.
Neno la Mungu linasema Ibrahimu Akaondoka.
Ibrahimu akaondoka huko.
Ndio.
Kwenda nchi ya kusini.
Alienda katika nchi ya kusini.
Akakaa.
Kadeshi, ya.
Okay, nitarudia.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Ibrahimu akaondoka huko.
Neno la Mungu linasema Ibrahimu akaondoka huko
kwenda nchi ya kusini.
Akaenda katika nchi ya kusini.
Akakaa.
Ndio.
Kati ya
Kadeshi eti.
Okay.
Akakaa kati ya Kadeshi.
Akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
Ndio. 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 Gerari.
2.
2.
Ibrahimu
Ibrahimu
akamnenea Sara.
Ndio. Akamnenea Sara.
Ibrahimu akamnenea Sara mkewe.
Ndio. Sasa Sara alikuwa ni mke wa Ibrahimu.
Huyu ni ndugu yangu. Basi nachanganya hapa mchungaji.
Ndio.
Unajua vitu ambavyo hujavizoea.
Wewe ngoja nikusaidie hapa nisome.
Nisaidie.
Wewe nisome hapa. Nisome. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 20 mstari wa kwanza anasema, Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
Ndio.
Mstari wa pili anasema, Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu.
Ndio. Yangu.
Hapo ndo pa kujiuliza.
Amen.
Ibrahimu pamoja na Sara walikuwa kitu kimoja. Na Ibrahimu alipoingia katika nchi ya Kadeshi, na anasema kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnenea Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Lakini alipofika katika ile nchi alibadilisha kauli, akasema huyu si mke wangu, bali ni dada yangu.
Ndio. Yangu.
Hapo kuna swali sasa.
Ndio.
Kwa nini Ibrahimu aliamua kumkana mke wake na huku akamfananisha dada yake na akasema huyu ni ndugu yangu?
Ndio.
Hapo ndo kuna shida sasa, hapo pa kujiuliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hapo unaweza ukajiuliza hapo uliokuja mara hapa katika himaya hii, unaweza ukajiuliza kwa nini alimkana.
Ndio.
Yaani wewe unatembea na mke wako alafu unasema unafika maeneo alafu unasema huyu si mke wangu, ni ndugu yangu. Ni jambo la kawaida?
Amna.
Sio jambo la kawaida, lakini kuna tatizo ambalo lilimfanya afanyeje, aikane ile nani yule mke wake, aseme ni dada yake kwa sababu moja.
Amkane mke wake. Ndio.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Mfalme. Sikiliza, Biblia inasema Ibrahimu akamnenea Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu, ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari, mfalme wa Gerari, yani kama watu wakubwa hawa, yani kama rais hawa, si ndio?
Ndio, ndio.
Mfalme wa Gerari, mfalme wa Gerari akapata taarifa. Alipopata taarifa kwamba katika ile nchi pameingia watu wawili, lakini mmoja wapo ni mwanamke, lakini mwingine ni mwanaume. Lakini akapata taarifa kwamba yule mwanamke sio mwanamke wa Ibrahimu, bali ni dada yake. Baada ya hapo Abimeleki aliamua kuwachukua watu wake na kwenda kumfuata yule mwanamke na kumuoa na kumpeleka kwenye nyumba yake. Lakini kumbuka yule mwanamke ni wa nani? Ni wa Ibrahimu.
Ndio.
Sikiliza sasa. Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe. Unasikia hapo? Umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Maana ni mke wa mtu.
Wa mtu. Ndio.
Lakini Abimeleki hakujua kwamba huyu ni mwanamke wa Ibrahimu.
Ndio.
Na kilichomfanya Ibrahimu aseme kwamba yule mwanamke si mke wake bali ni dada yake, kilichomfanya azungumze hivyo, alipoingia katika ile nchi alikuta ile nchi haina hofu ya Mungu.
Ndio.
Na baada ya kugundua kwamba katika ile nchi haina hofu ya nani? Haina hofu ya Mungu, na ile nchi watu hawamuogopi nani? Hawamuogopi Mungu.
Mungu.
Alishutuka ya kwamba endapo nikisema huyu ni mke wangu, hao vijana watanikata kichwa, hao vijana wataniua.
Ndio.
Kwa hiyo akaamua bora aseme kwamba huyu ni dada yangu ili aponye maisha yake. Lakini tukirudi nyuma, tunaona huyu mke wa Ibrahimu pamoja na Ibrahimu kumnenea kwamba ni dada yake, lakini ukisoma maandiko na kuendelea, unaona kwamba ndoa ya Ibrahimu ilikuwa na ulinzi wa kutosha.
Kweli.
Unaona kwamba ndoa ya Ibrahimu ilikuwa na nini? Ilikuwa na ulinzi wa kutosha.
Licha ya kwamba ilichukuliwa.
Licha ya kwamba ilichukuliwa.
Ndio.
Licha ya kwamba ilichukuliwa, lakini ilikuwa na ulinzi wa kufanyaje?
Wa kutosha.
Wa kutosha. Kwa sababu gani naongea hivyo? Kwa sababu Abimeleki alipomchukua yule mwanamke wa Ibrahimu akamuingiza ghetto home kwake.
Ndio.
Alipomuingiza kwake, moja kwa moja Mungu hakuruhusu Abimeleki amguse yule mwanamke. Mara moja Mungu akamtokea katika njozi. Nikiongea katika njozi maanake ni katika ndoto. Akamtokea katika ndoto akamwambia Abimeleki, kwa sababu ya mwanamke huyo uliyemchukua, kuanzia sasa umekuwa mfu wewe. Unaona bwana?
Ndio.
Umekuwa nini?
Mfu.
Umekuwa mfu. Kwa hiyo ni dalili ambayo inaonyesha ya kwamba ndoa ya Ibrahimu ilikuwa na ulinzi wa kutosha. Na ndiyo maana nikasema kwamba tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2026 nitaachilia upako katika ndoa za watu na zitahakikisha zinakuwa na ulinzi wa kutosha, na hata kama kuna ndoa imekwisha taifishwa itarudishwa haraka.
Unajua kidogo, yani kuna kitu ambacho umenikumbusha.
Lakini bado tunaendelea ujumbe. Sawa, uliza.
Kuna kitu ambacho umenikumbusha.
Ndio.
Ulichokitamka kwenye neno la kwamba baada ya kuchukuliwa.
Ndio.
Ina maana mwanamke Sara alichukuliwa pasipo kukubaliana na nani?
Na Ibrahimu.
Na Ibrahimu alikuwa anampenda mke
alikuwa sana. Yaani alikuwa anampenda kama pilau.
Aha, okay.
Alikuwa anampenda sana kuliko hata pilau.
Sawa. Sasa nikaelewa kitu kimoja hapo. Bila samahani. Ile Mungu akupenda. Kwa maana Ibrahimu alichukuliwa mke wake.
Ndiyo.
Lakini Ibrahimu alikuwa anampenda
Alikuwa anampenda mke wake vizuri.
Kwa hiyo Ibrahimu alimwambia Mungu kwamba mimi bado mke wangu nafanyaje?
Nampenda.
Kwa hiyo nataka kuambia na hao wanaume waliochukuliwa na wake zao na wao wanaume wanaopenda wake zao Kwa hiyo wakirudi siku ya tarehe 24 watawapokea kwa shangwe na vigelegele.
sana. Bado wanawapenda.
Tunaweza tukaendelea, mtumishi wa Mungu.
Wanawapenda. Hata angekuwa mimi kuchukua mke wangu sio jina la kawaida. Rahisi rahisi.
Hatari.
Unachukua mke wangu kipenzi, nimemtolea mahari. Unachukua tu kirahisi rahisi. Mungu hapendi.
Sasa kidogo mchungaji. Kwa nini huyu ambaye alichukuliwa mke wake na aliyechukuliwa na mume wake, kwa nini ateseke wakati wewe upo na umeyaona haya?
Ndio, Kwamba
Yaani nazungumza na huyu. Kwa nini mke wake amechukuliwa Au mume wake amechukuliwa?
mke wake amechukuliwa au mume wake amechukuliwa? Ndio.
Kwa nini wakati anakutazama kwa nini asikupigie simu kwanza?
ananitazama,
Mimi naamini hata ukimwombea huko huko, si kuna kipindi mimi nilikuwa nasikia watu wanasikiliza redio.
ndio Ndio.
Au maposa akiwa kwenye maombi mtu tu anakaa na redio kwa ukaribu, sawa?
ndio Yes.
Akiamini kuwa huyu hata nikimpigia simu Mwamposa wakati anaomba mimi nitakuwa hapa, lakini nitapokea.
ndio
Sasa huyu baadaye tumwachie namba zako za simu.
Oh, inakuwa ina shida. Na hata hivyo usiende mbali zaidi, ni kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na nimeitwa na Mungu kwa ajili ya kuwatumikia watu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapa siombei watu wa huku tu, hata wakati mwingine naombea watu kutoka Bukoba, Watu kutoka Nkwenda, Watu kutoka Mwanza.
Ndio. Ndio.
Wengine hawana nauli, wanapiga simu unamwombea. Niliwahi kuombea mtu mmoja alikuwa Ukerewe, lakini alikuwa na tatizo hili moja, alikuwa na tatizo la kutoka damu.
Ndio. Moja.
Maanake alikuwa anatoka damu muda mrefu sana, anatoka damu, anakaa kwenye bridi, anatoka kwenye damu. Akanipigia simu, niliomba naye. Baada ya wiki moja alinipigia simu, ugonjwa umeshafanyaje? Umeshapona. Kwa hiyo na ninapoongea katika channel hii kwamba mtazamaji, katika masaa na majira kama haya, kama una tatizo lolote, sio ndoa tu, kama kuna tatizo lolote linasumbua maisha yako, nipigie simu, nitakuombea na baraka za Mungu zitakuwa juu ya maisha yako. Nafikiri tutaweka namba za simu pale.
Ndio.
Au nisitaje?
Utazitaja afu utaziweka.
Nitataja alafu utaziweka.
Maana naona kama umepania. Yaani mimi kutembelea imekuwa ni kama siku ya tarehe 24. Yaani huku ni kutembelea. Mimi nitakuwepo au naweza nisiwepo. Lakini kwa uwezo wa Mungu nitakuwepo. Maana leo naona kama umepania.
Amina.
Yaani ingetokea ni leo kuna mtu sasa hivi angekuwa yupo anakuja anakimbia anasema narudi, narudi mchungaji, sitaenda kule tena narudi. Lakini Kesho ndio siku ambayo ni siku ya tukio, siku ya kongamano tarehe 24.
Tarehe 24.
Kwa hiyo unaweza ukaendelea, namba tutawekea na utazitaja.
Kesho siku ya Jumapili. Okay, so haina shida.
Ndio.
Sasa nilikuwa nimefikia katika sehemu moja kwamba mke wa Ibrahimu alichukuliwa na Abimeleki, lakini kufuatana, kwa sababu ile ndoa ya Ibrahimu ilikuwa na ulinzi.
Ndio.
Baada ya ndoa ya Ibrahimu kuchukuliwa na mtumishi mmoja aliyekuwa anaitwa Abimeleki mfalme, unaona sasa, baada ya kumchukua akamuweka kwenye geto lake, Mungu akashuka kwenye ndoto akamwambia, kuanzia sasa umekuwa mfu wewe, kwa sababu ya mwanamke uliye naye.
Ndio. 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 Naye
Kwa maana yake si mke wa si mke.
si mke wako.
Ule mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa. Maana yake si mke wake. Unaona hapo? Yule ni mke wa nani? Wa Ibrahimu.
Ibrahimu.
Kwa hiyo inaonyesha dalili ya kwamba dhahiri kabisa ndoa ya Ibrahimu ilikuwa na ulinzi wa kutosha, na aliyetetea ndoa ya Ibrahimu alikuwa ni Mungu pekee. Maana hata Ibrahimu alishinda ni jinsi gani haitetei ile ndoa, lakini Mungu aliyemuita, Mungu aliyemwamini alitetea ndoa yake, hakuruhusu mke wake amguse. Ndicho ninachokiongea kwamba nitaachilia maombi ya upako juu ya ndoa, na nitaachilia kweli, nimeyamaanisha kabisa, na sijawahi kubahatisha. Kila jambo litafanyika kwa jina la Mwokozi, bila maji, bila mafuta ya upako na bila kokoto. Kwa jina la Yesu kila jambo litawezekana.
Amen, amen.
Sikiliza hapa sasa, sikiliza.
Ndio.
Umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Unasikia hiyo point? Huyu ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu.
Ndio maana ameiba.
Sio mwanadamu, sio nabii huyu, ni Mungu mwenyewe anasema, anaongea kwamba kwa sababu ya mwanamke huyo uliyemchukua sio kwako. Sasa leo kuna watu wengine wanamiliki wanawake ambao sio wa kwao.
Ndio.
Unakuta mwanaume anakuja kwako, mfano niseme kwako mtangazaji, niseme kwamba unakuta mtu kama mfano kama huyu anakuja kwako, si una mwanamke, lakini huyu anachukua mke wako anamuiba, anamchukua na kwenda kufanyaje?
Ndio. Ndio.
Kummiliki. Kwa hiyo ni sawa sana Abimeleki.
Mmiliki.
Abimeleki yeye alimchukua huyu mwanamke, lakini yeye pasipo kufanyaje? Pasipo kujua. Lakini kuna wengine wanajua.
Ndio.
Unaona sasa, kuna wengine hawajui kama Abimeleki alikuwa ajui yeye, akaamua kufanyaje? Akaamua kumchukua yule mwanamke, lakini Mungu akamshukia akamwambia, huyu uliye naye mwanamke sio wa kwako, ni wa Ibrahimu, kwa sababu ndoa ya Ibrahimu ilikuwa na ulinzi.
Wa Ibrahimu. Ndio.
Acha tuziombee ndoa ziwe na ulinzi, Mungu mwenyewe azitetee. Na ninataka nitoe wito siku njema ya leo kabisa kwa mtazamaji yoyote au msikilizaji yoyote, ni kwamba unapoona tatizo la ndoa limetokea, usipende kujipigania, mwambie Bwana atasimama juu ya ndoa yako.
Ndio. Ndio.
Na hata kama kuna mwanamke yeyote ambaye sasa ametaifishwa na amepelekwa katika sehemu ambayo si ya kwake, mwanaume usilie sana, mwambie Bwana wa majeshi haya. Na hata usipeleke mahitaji kwa watu na kwenda kuambia kila moja moja, mke wangu kaolewa, mke wangu kachukuliwa. Wewe simamisha imani yako, muite Bwana, simama na watumishi wa Bwana wa ukweli, wataomba kwa ajili ya hiyo ndoa na hiyo ndoa itarudishwa haraka sana iwezekanavyo.
Ndio.
Sikiliza ule mstari wa 4 anasema, basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia. Abimeleki bado alikuwa bado hajafanyaje?
Hakuwa hajalala naye.
Maana ndio lugha ya si ndio lugha?
Ndio. Ndio.
Alikuwa hajafanyaje? Alikuwa hajalala naye, si ndio?
Hajalala naye.
Sasa sikiliza, Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, e Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Kwa sababu alikuwa ajui. Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu. Unanielewa hapo?
Ndio, nakuelewa.
Nimefanya hivi. Mungu akamwambia nani? Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi.
Naam.
Amen.
Ndio.
Unaiona ndoa hiyo na ulinzi?
Ndio.
Mke wako kama juu yake kuna ulinzi wa kimungu, hawezi kuguswa hivi hivi.
Hamna.
Na mwanaume kama atakuwa na ulinzi wa kimungu haguswi hivi hivi.
Ndio.
Unaona hapo?
Mm.
Kwa hiyo sikukuacha umguse, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii. Unasikia hiyo?
Ndio, ndio.
Naye atakuombea upate kuishi.
Mm.
Naye atakuombea upate kwa nini?
Kuishi.
Upate kuishi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuiba mwanamke wa mtu ni lahana.
Ndio.
Ni nini?
Ni laana.
Ni lahana.
Ndio.
Na kuchukua mke wa mtu kabisa ni lahana isiyo ya kawaida.
Ndio.
Humo humo unaweza ukatoa kifo.
Ndio.
Kwa sababu naona hapa baada akasema baada ya kumrudisha yule mwanamke atakuombea tena yaliyo mema na utaishi.
Ndio.
Je, asipomrudisha kitakachotokea hapo ni nini?
Hawezi kuishi.
Si nitakufa yule jamaa?
Ni kifo. Ni kifo.
Sasa wewe unamwambiaje mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua mke wako? Unaweza ukafanya nini kama wewe?
Ambaye amechukua mke wangu.
Yaani mfano amechukua mke wako, unaweza ukamwambia nini?
Yaani tuseme huyu amechukua mke wangu. Mimi kwa upande wangu nikimjua na kwa sababu mke wangu nampenda, mimi namuua huyu.
Unaona sasa?
Mimi namuua kabisa. Ili nimrudishe mke wangu.
Urudishe mke wako.
Nikimwacha atamuiba tena. Kwa hiyo nafanya jambo la kumtoa ili asimuone tena.
Aha.
Aha.
Unaona hiyo yote ni nini? Ni hasira, kwa sababu ulikuwa unampenda nani?
Ni hasira. Mke wangu.
Lakini sasa hapa tunatoa wito kwamba changamoto kama hiyo inapotokea, tusipende kujipigania kwanza na tusijichukulie sheria mkononi.
Mm. Mm. Ah ah.
Yuko Bwana wa majeshi, ukimuita kwa roho ya ukamilifu kabisa na kwa moyo mzuri mbele za Bwana, Mungu anashuka kwa ajili ya kutetea ndoa yako, na kama ni kurudi anarudi tena haraka upesi.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini sikiliza kilichokuja kuniogopesha hapa. Anasema hapa, bali usipomrudisha, ule mstari wa 7, bali usipofanyeje?
Mm.
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao.
Usipomrudisha. Ndio.
Umesikia hiyo point?
Nimeisikia.
Ndio maana nasema tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2026 nataka nisimame na issue hii, nisimame na ndoa yako, nisimame na mke wako, nisimame na mume wako aliye na mpango mbaya juu ya mke wako.
Ndio. Mm.
Huo mpango ubadilishwe haraka sana na ushindwe na uregee katika jina la Yesu. Umesikia maandiko kwamba usipofanyeje, usipomrudisha, hakika fahamu ya kwamba utafanyeje, utakufa.
Amen. Ndio. Usipo. Ndio.
Lakini moja mbaya kwamba hatakufa peke yake, bali atakufa na watu walio nao.
Ah.
Haya, tujiulize, hao walio nao wana shida gani?
Mm-mm.
Nafikiri huu ndio ujumbe.
Ndio ujumbe. Sasa mimi kwa upande wangu niseme nimepona kupitia kukutembelea.
Ndio. Ndio.
Nitakufuatilia sana.
Ndio.
Na lakini pia kuna wengine wanatamani wao wanafanya miujiza huko lakini hawana huduma kama hizi zijulikane.
Ndio.
Anaweza akanitafuta na mimi nikaenda nikazungumza naye.
Ndio. Yes.
Mimi ni mwandishi anayeandika taarifa hizi na kuzichukua mahala kokote kwenye mitandao wa kanisa lolote ambalo limeokoka na linamcha Bwana.
Ndio. Ndio. Mwandishi wa kanisa. Kanisani.
Sawa? Siendi kwa, ndo maana nimekuuliza hao watu waje na nini? Mimi kama mnasema nakuja na maji, nakuja kuchukua maji na udongo, siji kwako. Ila nakuja kumchukua Mungu wako ila aiponye familia yangu.
Sisi hatuna vya maji. Ni makorokoro.
Na ndio maana nimekutanguliza kukwambia wanaokuja wasije na unajua kuna watu wana vile vichupa chupa vile ambavyo viko kule, yaani tunaita vifaa tupu, ili aje umiminie maji au aje umiminie mafuta au aje anakuja na mfuko wa kubebea sabuni, wengine udongo, sawa.
Lipo jina la Yesu litakwisha. Vinaitwa viponyeo ponyeo. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tusije navyo, sawa.
Hapana.
Tuje kwa imani tukijua wewe kupitia Mungu wako ndoa zinaombewa na zinakombolewa, si ndio?
Njoo. Yes.
Okay, mimi nafikiri wamekusikia na kesho watakaribia.
Ndio. Yes.
Karibu Mgorogoro, kata Nyakabanga, kijiji cha Buhora, kitongoji Mgorogoro. Tunapatikana maeneo yote yote. Ukimhitaji Pastor Frolian kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya huduma kama hizi, hata ushauri pia, na huu ni kama ushauri mchungaji.
Ndio. Yes.
Mimi nimeuchukulia kama ushauri wa awali kwamba endapo nikija nakuja najua kwamba nafanyiwa nini au nakuja kupokea nini, na hii ni vizuri, na ndio maana nimekutembelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliposikia nikasema nikutembelee.
Ili yule anayekuja aje akijua aje kwa bahati mbaya au aje kwa kubahatisha, anakuja sehemu iliyo salama.
Ndio. Ndio. Salama.
Okay. Utawatajia namba zako za simu.
Yes.
Utawatajia namba zako za simu, lakini na mimi pia nitawatajia za kwangu, nitaziweka hapo kwenye skrini.
Ndio. Ndio.
Yoyote atakayekuwa anatufuatilia au atakaye nihitaji.
Ndio.
Unajua kuna kitu nimekikumbuka.
Ndio.
Watu wanaweza wakawa na kuogopa wewe, ila sisi waandishi tumebarikiwa.
Ndio. Ndio.
Yaani sisi ni kama watangazaji wa harusi au ni kama mchungaji anayemmiliki rais kuwa muumini.
Ndio. Yes.
Akimwambia inama, rais anainama. Inuka, anainuka, sawa. Lakini sisi ili tuje kumfikia rais na kumgusa mkononi mpaka tuabudie kwenye kanisa la mchungaji wetu, ili tukisema peaneni unaitwa mkono wa baraka, ile kumaliza ibada, na rais anakuwa amevaa mwili kama wa kwetu, kwa sababu sote tunakuwa ni waumini wazuri.
Mkono wa Bwana.
Wewe unapata chance ya rais, Bwana Yesu asifiwe, sawa. Kwa hiyo wengine wanaweza wakawa na kuogopa, nitamfikiaje? Utanitafuta. Nimekwambia kwa majina naitwa Nixon, ila kwenye mitandao ya kijamii unaandika Frolian Bonephas.
Ndio.
Kokote yupo, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok. Na nahisi utatembelea maeneo mengi ya mtandao ili watu waweze kupata kwa urahisi, maana watu wanateseka.
Yeah.
Ulivyozungumza kwamba aliibiwa mke, kumbe haijatokea hapa, imeanzia enzi zile za miaka 2000 iliyopita.
Hapana. Kwenye Biblia.
Kwa hiyo naamini kupitia hili watu watakombolewa na watu watafanikiwa, na naamini ipo siku watakuja kushukuru kwamba mchungaji, hapa kwenye ndoa yangu kiukweli nilibarikiwa.
Na nimesema jambo katekate kwamba watu wanafanya mambo kama hayo, wakati mwingine sio wao.
Ndio. Sio wao.
Wengine wanatumikisha na mamlaka za kuzimu, wengine wamerogwa. Kwa hiyo unakuta mwanaume amerogwa kabisa, anaamua kuiacha familia yake, anaamua kuacha watoto wake, anaamua kuacha mke wake.
Yake. Ndio.
Kwa hiyo anaamua kufanya vituko vya namna hiyo. Lakini tarehe 24 mwezi wa 5 2026 nitaachilia upako na huyo mtu atakombolewa katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Amen.
Yes.
Niamini leo, kesho tutakuwa live.
Yeah, live kabisa.
Kesho tarehe 24 ya mwezi wa 5 2026 tutakuwa live.
Yeah, ndio.
Tutafute ikifika muda wa kuanzia saa 7, saa 7, saa 8 ingia kwenye mtandao wako.
Na wewe pia nakukaribisha.
Lakini pia na wewe, mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo ili hawa waone kilichotokea, yaani kilichokiandaa leo, kilichofanya na kutembelea, nataka watu kesho wadhibitishe, yaani kwa macho yao kwamba alichokinena leo tarehe 23, tarehe 24, kumbe ni kweli.
Utakuwepo? Safi kabisa. Kilichotokea. Ndio. Ndio. Yeah.
Naamini watu watakutafuta na watu huko wanahitaji msaada kupitia ninyi watumishi, isipokuwa wapate msaada kwa sababu hawajui mahala mlipo, ila mimi naamini kupitia hili mambo yatakaa vizuri.
Yes. Tulipo. Yes.
Basi unaweza kuwatajia namba zako za simu,
Sawa.
unaweza kuwatajia namba zako za simu, lakini baadaye nitaziambatanisha kwenye ujumbe huu ili wazipate kwa urahisi.
Ndio. Okay. Ndio.
Wale ambao hawana macho ya kuangalia kusoma watasikia kwenye masikio, wale wanaosikia na kuona wataandika moja kwa moja na watakupigia.
Ndio. Ndio. Nitaachilia namba yangu. Namba yangu ina 062, 062, 96, 9 53 53.
Ndio.
Narudia tena 062, 96, 9 53 53. Namba ya Halotel. Natoa namba ya Voda 079, 079, narudia tena 079, 89 13 289. Narudia ya Voda 079 87 87. Namba nyingine inayofuata hapo 13 289. Hiyo ndio namba ya Voda.
Unaweza ukairudia namba ya Voda.
Namba ya Voda
Namba ya Voda
Namba ya Voda ni 079 87
Ndio, ndio,
13
ndio,
289.
na 9.
Yeah.
Okay, hizo ni namba zake. Ukimhitaji kwa msaada zaidi au kwa maombezi zaidi, unaweza ukampigia. Lakini kama utaogopa kumpigia na kumwambia, unaweza ukanipigia mimi. Au unataka huduma kama hii ujulikane na ujulikane kuwa umeokoka, unaweza ukanipigia mimi na kufata popote ulipo. Tunazungumza, tunaongea vizuri, mimi ni mtu mwema, wala usiwe na hofu na mashaka, maana hapa nimekuja wameniamini, si ndio? Kama ningekuwa mbaya usingenikaribisha.
Lakini pia ingekuwa vizuri, so kuna kitu hapo nimeelewa kwamba
Ndio,
hata nisingetoa namba zangu, ungetoa namba zako tu,
acha Watanzania wakujue, acha Watanzania wabarikiwe.
eh? Lakini pia nitoe wito kwamba ambaye anataka kunipata kabisa na ujumbe wako ukafika, watajie namba yako, watajie namba yako, watakupigia na utahakikisha unawakilisha na ufikisha mahali ambako wanataka wafike.
Namba yangu ya simu sawa. Namba zangu za simu ni 061 77 08 966, 061 77 08 966. Hiyo ni namba yangu ya simu. Kwa majina naitwa Nixon Julius, nazaliwa wilaya Karagwe, mkoa wa Kagera, nchi Tanzania, kata Nyakabanga, kijiji cha Buhola. Napatikana katika kanisa la Agape Christian Fellowship Mgologolo. Karibu sana kesho tushiriki pamoja, tuabudu pamoja, lakini tuombewe pamoja, na Mungu wa mbinguni akubariki. Unawaambiaje hawa?
Watanzania wote kwa ujumla nawapenda sana na usikatae kunifuatilia katika mtandao wa kijamii YouTube, andika Frolian Bonephas, kazi kubwa utaiona kule.
Ndio.
Lakini pia mimi ni mhubiri Injili na ninaombea watu mbalimbali wagonjwa, haijalishi ni ugonjwa namna gani, nitakuombea. Mungu akubariki na Bwana akupe neema. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki nchi za nje, na Mungu bariki watumishi wa Mungu na kila mmoja mmoja Mungu anayekuita jibu mahitaji yake. Amen.
Na wewe ndugu yangu Simoni, una kila sababu ya kuwashukuru hawa ambao tumeungana nao kwa siku ya leo kwa ajili ya ibada ya tarehe 24. Una uwezo ukazungumza chochote ambacho kinahusiana na kama ni shukrani kwa wale wote waliotazama au
Shukrani zangu mimi ninazungumza hivi kwamba kesho tarehe 24 karibu sana, na Mungu atawabariki, muitikie kwa wito mkubwa, basi na Mungu atakuwa pamoja nanyi. Na kwa hivyo basi nawashukuru kwa kuwa watazamaji muko mnatutazama kwa muda huu, lakini asante sana na Mungu awabariki.
shukrani. Mimi nilikuwepo hapa lakini nahitimisha hivyo. Karibu kesho tukutane Mgologolo, kanisa la Agape Christian Fellowship. Ibada inaanzia saa 2 kamili hadi saa 6 mchana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Bye bye.